Akimuonya Timotheo ya kwamba ni kweli twayaona yale yaliyoandikwa na Paulo akimuonya Timotheo ya kwamba siku za mwisho, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Siku za mwisho, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana, zitakuwa siku za hatari sana. Wengi wataongozwa na tamaa za miili yao, wengi wataongozwa na tamaa za miili yao, pasipo Roho wa Mungu, pasipo Roho wa Mungu. Enyi uzao wa nyoka, na nikawadanganya nyie, mtaiepukaje hukumu ya jehanamu na tabia zenu mbaya? Enyi uzao wa nyoka, na nikawadanganya nyie, mtaiepukaje hukumu ya jehanamu na tabia zenu mbaya?
Ndugu, kaa chini, fikiria dunia ya leo jinsi iendavyo. Ndugu, kaa chini, fikiria dunia, Ndugu, kaa chini, fikiria dunia ya leo jinsi iendavyo. Kwa maana wote wafuatao ila za mwili, kuyafikiria ya mwili,
Hivyo tambua ndugu,
hivyo tambua nia ya mwili, ndugu, ni mauti. Kwa maana wote wafuatao ila za mwili,
kuyafikiria
ya mwili,
hivyo tambua ndugu,
hivyo tambua nia ya mwili, ndugu, ni mauti.
Ndugu, kaa chini, fikiria dunia,
Kaa chini, fikiria dunia ya leo jinsi iendavyo.
dunia ya leo, Ndugu, kaa chini, fikiria dunia,
Kaa chini, fikiria dunia ya leo jinsi iendavyo.
dunia ya leo,
Kila kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Watu wengi leo wajishughulisha na mambo yasiyo na maana katika dunia ipitayo. Oh. Kila kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho wake. Watu wengi leo wajishughulisha na mambo yasiyo na maana katika dunia ipitayo. Oh. Hii miili iliyojaa tamaa tungepata wapi wokovu? Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi. Hii miili iliyojaa tamaa tungepata wapi wokovu? Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi. Kupitia mwili wa mwana-kondoo tumepata ondoleo la dhambi zetu. Kupitia mwili wa mwana-kondoo tumepata ondoleo la dhambi zetu.